What out my people, I'm here Mohamed Gawaza. Thank you for all who have already subscribed through my YouTube channel and follow me through Instagram, Twitter and Facebook accounts zangu. Sasa leo tunataka tudili na utengenezaji wa kitu kimoja, jinsi ya kutengeneza batiki, na nitaelezea kadiri ya uwezo wangu, kadiri ninavyojua kwamba batiki inatengenezwa vipi, na leo ndo kitu ambacho nataka nikifanye. Kwanza kabisa kuna aina za vitambaa ambavyo vinakuwa vinatumika katika utengenezaji wetu wa batiki. Vitambaa ambavyo vinafaa mara nyingi upande wangu mimi naweza nikasema ni kitambaa cha cotton. Cha cotton ni kitambaa ambacho kinafaa sana sana. Pia vitambaa hivi vya cotton vinatofautiana, kuna vingine vinatoka Kenya, kuna vingine vilipo hapa hapa TZ, kama Morogoro pale kuna kiwanda cha nguo cha kutengeneza vitambaa. Sawa, Urafiki Dar es Salaam kipo kiwanda, kuna kiwanda kingine kinaitwa Chanida. Sijajua kipo wapi hichi, lakini hivyo ndio viwanda ambavyo navifahamu vinatengeneza hizi vitambaa vya cotton. Sasa kama wewe upo interested, upo mkoani, upo sehemu mbalimbali nje ya Tanzania au upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, mimi nafanya kazi hii ya kuuza vitambaa vya batiki. Kwa mtu ambaye yupo tayari anaweza akanicheck na ninamfahamisha. Kimfano jola moja linatoa mita 12. Jola moja huwa mimi nitakuuzia mpaka shilingi 40,000 kwa mita 12, hiyo rangi moja. Kwa jola la mita 12 nitakuuzia kwa 40,000 na nusu yake itakuwa na mita 6 ambayo nitakuuzia kwa shilingi 20,000. Twende darasani sasa. Leo tuna batiki hii hapa. Mimi sitakuonyesha kila kitu, lakini nitafanya just a sampling. Kipindi hicho nafanya nitakuwa nakwambia huku kwamba kuna batiki za aina gani, kuna batiki za aina gani na aina gani. Batiki kwanza zipo za aina nne kama ulikuwa ufahamu. Na batiki za kwanza tie and dye, ndio hii ambayo leo tunaifanya hii, tie and dye. Na tie and dye ni batiki ambayo kwanza tunahusisha kamba na tunahusisha rangi. Unaona batiki zingine zote tunahusisha tu rangi na vitu vingine, lakini tie and dye ni batiki ambayo ndani yake tunaweza tukafunga kamba mikunjo mbalimbali kisha tukatia rangi. Ndio maana tukasema tie kufunga kamba and dye ni jinsi ya kuweka rangi. Nisikilize na angalia kitu tunachokifanya hapo, yote vinafanana, lakini just nikuelezee kwa ufupi jinsi ya kufanya. Na kingine kuna batiki ya jiki, sitaielezea kwa sababu leo sitaifanya. Batiki ya mishumaa pia sitaielezea kwa sababu sitaifanya. Na batiki ya mwisho ni batiki za kuprint. Kwa hizo batiki mimi najua zipo batiki za aina nne. Na hizo zingine zinazo zote ndogo ndogo zinaingia katika makundi haya, makundi manne haya. Na kingine katika hii tie and dye ndio ambayo tunafanya, ndio kuna mikunjo mingi, maumbo mbalimbali, mikunjo ya mawingu, mikunjo ya mkeka, mikunjo ya jani, mikunjo wa makubwa, sambusa. Wewe mwenyewe unataka kitu gani? Si mfinyango kama hii tuliyofanya leo inaitwa mawingu. Tukafanya style ya mawingu kisha tukaja tukaitoa toa hizo chuchu. Hizo unazoona zinasimama simama, hizo ni chuchu ambazo baadaye tutakuja tutatia rangi. Kwa hiyo kama unahitaji masomo zaidi kupitia hivi vitu, unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu ulizoziona hapo upande wa juu. Anytime nipigie kwa ajili ya masomo zaidi. Thank you till next time. Na hii ni Gawaza Brain. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kucomment. Tupo Tabata, Dar es Salaam. Unaweza kuniandikia kwenye email yangu mgawaza12@gmail.com au kanipigia kwa namba yangu ya simu ya Tigo 0718567689. Kumbuka nimekwambia jola zipo, batiki ukitaka batiki, ukitaka majola zote zipo. Kama ulio mkoani upo Dar es Salaam nipigie, nitakufahamisha wapi na wapi unawezekana ukaja kwa ajili ya kujipatia hivyo vitu. Pia kama unataka kujifunza batiki, unaweza kununua kitabu hichi hapa, Mjasiriamali Mbunifu. Ni kopi ambayo inatengeneza vitu mbalimbali. Ni kopi ambayo ipo systematic kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wakubwa na wadogo. Lengo kuu ni kuwawezesha kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Kama mtu anataka kujifunza jinsi ya kutengeneza sabuni, jinsi ya kutengeneza mafuta, jinsi ya kutengeneza mishumaa, jinsi ya kutengeneza batiki, chochote ambacho unanipata katika kujifunza, basi katika kitabu hichi ipo. Thank you till next time. Kumbuka tu naitwa Mohamed Gawaza. Thank you.